And to them who brought up Ahab's children, saying, "Now as soon as this letter comes to you, seeing your master's sons are with you, and there are with you chariots and horses, a fenced city also and armor, look even out the best and meetest of your master's sons, and set him on his father's throne, and fight for your master's house."
Basi Ahabu alikuwa na wana 70 katika Samaria. Yehu akaandika barua akazipeleka Samaria kwa wakuu wa Yezreeli, yaani wazee na hao walezi wa wana wa Ahabu, kusema, barua hii mara ikiwasili, kwa kuwa mna wana wa bwana wenu pamoja nanyi, tena kwenu kuna magari na farasi, na mji wenu mji wenye boma na silaha. Basi mtazameni yeye aliye mwema na hodari miongoni mwa wana wa bwana wenu, mkamweke kitini kwa babaye, mkaipiganie nyumba ya bwana wenu.
Verse 27, the Bible says, "And they broke down the image of Baal and broke down the house of Baal and made it a draught house unto this day. Thus Jehu destroyed Baal out of Israel." Verse 30, the Bible says, And the Lord said unto Jehu, "Because you have done well in executing that which is right in my eyes, and have done unto the house of Ahab according to all that was in my heart, your children of the fourth generation shall sit on the throne of Israel." Praise God.
Wakaibomoa nguzo ya Baali na kuigusa nyumba ya Baali, wakaifanya choo hata leo. 30. Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Chapter number 9 and verse number 7, the Bible says, "And you shall smite the house of Ahab your master, that I may avenge the blood of my servants the prophets, and the blood of all the servants of the Lord at the hand of Jezebel. For the whole house of Ahab shall perish, and I will cut off from Ahab with him who urinates against the wall, and him who is shut up and left in Israel. And I will make the house of Ahab like the house of Jeroboam the son of Nebat, and like the house of Baasha the son of Ahijah. And the dogs shall eat Jezebel in the portion of Jezreel, and there shall be none to bury her." And he opened the door and fled.
Kifungu cha 9 na mstari wa 7. Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipizie kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Kwa maana nyumba yote ya Ahabu wataangamia, nami nitamkatilia Ahabu yeye aliyefungwa na yeye asiyefungwa katika Israeli. Nami nitaifanya nyumba ya Ahabu kuwa kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya. Na mbwa watamlamba Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, wala hapata kuwa na mtu wa kumzika.
Isaiah 55 and verse 11, the Bible says, "So shall my word be. So shall my word be that goes forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I send it." You may sit down.
Mnaweza mkaketi.
Today, I want us to summarize
Siku ya leo nataka tujifunze, tufupishe
and bring to conclusion the subject that we've been discussing
na tumalizie yale masomo ambayo tumekuwa tukijifunza
about the anointing of God upon the servant Jehu.
Kuhusu kupakwa mafuta kwa mfalme Ahabu.
Jehu was anointed according to the word of God
Jehu alikuwa amepakwa mafuta kulingana na neno la Mungu.
to Elijah when Elijah was giving up.
Wakati Elijah alikuwa anachoka kufanya kazi,
And Elijah delivered the message.
na Elijah akapitisha ujumbe,
And Elisha took over.
na Elisha akachukulia uongozi.
And according to the word of God,
Na kulingana na neno la Mungu,
Elijah was to anoint three people.
Elijah alikuwa wapake mafuta watu watatu,
And one of them is Hazael
na mmoja ni Hazael
as king of Syria,
kama mfalme wa Asiria,
and Jehu as king over Israel,
na Jehu kama mfalme wa Israeli,
and Elisha as a prophet in the place of Elijah.
na Elisha hawe kama nabii katika nafasi ya Elijah.
I want us for a moment to appreciate the fact that God is specific.
Nataka tu kwa muda tushukuru ya kwamba Mungu anakuanga na nafasi ya kipekee.
God does not guess.
Mungu huwa habahatishi.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
He doesn't guess.
Huwa habahatishi.
He knows what he says.
Huwa anajua ni nini anachokisema,
And he means what he says.
na huwa anamaanisha kile anachokisema.
Isaiah is giving us a way forward that the word of God that goes forth out of his mouth
Isaia anatupatia mwongozo ya kwamba neno ambalo litokalo katika kinywa cha Mungu
shall not return to him void,
hakitarudi kwake bure,
but it must accomplish the thing for which it was sent.
bali lazima kikamilishe lile jambo ambalo kilitumwa kikakamilishe.
The Bible says that we live not by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God.
Biblia inasema hatuishi kwa mkate, bali kwa kila neno ambalo litokalo katika kinywa cha Mungu.
So the word of God is very important to us as believers.
Kwa hivyo neno la Mungu ni la maana kwetu kama waumini.
The word of God feeds us.
Neno la Mungu huwa linatulisha.
The word of God clothes us.
Neno la Mungu huwa linatuvisha.
The word of God anoints us.
Neno la Mungu huwa linatupaka mafuta.
The word of God enriches us.
Neno la Mungu huwa linatutajirisha.
The word of God empowers us.
Neno la Mungu huwa linatutia nguvu.
The word of God heals us.
Neno la Mungu huwa linatuponya.
The word of God resurrects us when we die.
Neno la Mungu huwa linatufufua wakati tunakufa.
The word of God revives us when we go down.
Neno la Mungu linatufufua wakati tuko chini.
The word of God uplifts us.
Neno la Mungu huwa linatuinua.
The word of God makes us who we were created to be.
Neno la Mungu huwa linatufanya tukawe wale ambao tuliumbwa tukawe.
So it is even today.
Kwa hivyo ndivyo hivyo hata siku ya leo.
The word of God is specific to you.
Neno la Mungu ni la kipekee kwako, kwawe unayesikiliza siku ya leo,
To you, my listener, this morning, and to whoever will listen to this message someday.
na kwa yule ambaye atasikiza hii injili siku ingine.
God is speaking this word because it is the word that you need to hear today and now.
Mungu ananena hili neno ni kwa sababu ndilo neno ambalo unapaswa usikie siku ya leo, na ni neno la imani.
And it is the word of faith. And the word of faith is a now word. The word of faith is a now word.
Na neno la imani ni neno la wakati wa sasa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So the Bible says that the word of God does not come in vain.
Neno la Mungu linasema ya kwamba neno la Mungu haliji bure.
Jehu was anointed to be king over Israel
Jehu alipakwa mafuta ili akawe mfalme wa Israeli,
so that he can terminate
ndio akaweze kumaliza
the worship of Baal.
uabudu wa Baali.
So he was anointed to kill
Kwa hivyo alikuwa amepakwa mafuta ili
that which Elijah could not kill,
akaue kile ambacho Elijah hakuweza kuua,
to kill that Hazael could not kill,
akaue kile ambacho Hazaeli hakuua,
to kill whatever would escape the hands of Elisha.
akaue kile ambacho kingetoroka mikono ya Elisha.
And immediately the anointing fell upon him.
Na wakati tu upako ulikuwa juu yake,
He started executing the work.
Alianza kuifanya hiyo kazi
And according to 2 Kings chapter 10 and verse 30,
kulingana na Wafalme wa Pili kifungu cha 10 na mstari wa 30.
Jehu did according to what was in the mind and the heart of God.
Jehu alifanya kile ambacho kilikuwa katika akili na moyo wa Mungu.
He did what was right in the sight of God.
Alifanya kile ambacho kilikuwa haki machoni pa Mungu.
One thing we need understanding to do is
Jambo moja ambalo tunapaswa kuelewa kulifanya
to know what is right in the eyes of God
ni kujua kile ambacho ni kizuri katika macho ya Mungu na kukifanya,
and to do it, and to know what is in the heart of God.
na kujua kile ambacho kiko katika moyo wa Mungu.
Our heart must be connected with the heart of God,
Mioyo yetu lazima iwe imeunganishwa na mioyo na moyo wa Mungu,
because the anointing that we receive
kwa sababu ule upako ambao tunapokea
is not an anointing just to give us a proper appearance,
sio upako tu ili ukatupe muonekano mzuri,
but it is an enablement to accomplish a specific task.
bali ni kutuwezesha ili tukamalize kazi fulani.
So understanding the anointing that sits on you is very important.
Kwa hivyo kuelewa upako ambao uko juu yako ni jambo la maana.
Today, I challenge every one of us
Siku ya leo natia changamoto kila mmoja
to discover the anointing that is upon them.
ili akatambue upako ulio juu yake,
Because if you don't discover your anointing,
kwa sababu kama hautatambua upako wako
or if you don't discover why you have been anointed,
ama kama hautatambua kwa nini umepakwa mafuta,
then you will not live according to the purpose of God.
basi hautaishi kulingana na mipango ya Mungu.
So it is very key for everyone to understand the kind of anointing that is upon them.
Kwa hivyo ni dhahiri kwa kila mmoja akaelewe upako ambao uko juu yake.
The anointing of God does not waste time.
Upako wa Mungu huwa hauharibu muda.
Immediately Jehu was anointed,
Ghafla tu Jehu alipopakwa mafuta,
he left the place of anointing
alitoka tu pahali alipopakwa mafuta
and started doing which he was taught to do.
na akaanza kufanya kile ambacho aliambiwa afanye.
He understood the responsibility which had been laid on his shoulders.
Alielewa majukumu ambayo alikuwa amewekewa katika mabega yake.
In other words, you need to understand that an anointing is a responsibility.
Kwa njia nyingine, unapaswa uelewe upako ni majukumu.
And one who is anointed must be faithful to fulfill the responsibilities that God has placed on their shoulders.
Na mmoja ambaye amepakwa mafuta anapaswa kuwa mwaminifu wa kukamilisha yale majukumu ambayo amepewa.
It was a heavy task that Jehu was given to execute.
Ilikuwa ni kazi ngumu ambayo Yehu alipewa ili akaikamilishe.
But I thank God because he understood.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alielewa.
Meaning that when you understand your calling, then everything will fall in line at its time.
Kumaanisha wakati unapoelewa wito wako kila kitu kitaenda sawa sawa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Last Sunday we were reminded that we need to mind about the associations that we find ourselves into.
Jumapili iliyopita tulikumbushwa kwamba tunapaswa kuangalia watu ambao tunajihusisha na wao.
Immediately the anointing came upon the servant of God, Jehu.
Wakati tu upako ulikuja juu ya Jehu,
He started the work,
alianzisha tu kazi
killing the prophets of Baal,
kuua manabii wa Baali,
destroying anything and anyone who was against the true worship of God.
akiharibu na kuangamiza yeyote aliyekuwa kinyume cha uabudu wa kweli wa Mungu.
He destroyed the prophets of Baal.
Aliwaangamiza manabii wa Baali.
He destroyed the temple of Baal.
Aliharibu hata hekalu la Baali.
He destroyed and killed the sons of Ahab.
Aliharibu na akaua wana wa Ahabu.
He killed the brothers of Ahaziah.
Akaua ndugu wa Ahazia.
He killed everything that was there to be killed.
Aliua kile chochote kilikuwa pale ili kikauawe.
And after he had accomplished the work,
Na alipokamilisha hiyo kazi,
God spoke to Jehu.
Mungu akanena na Jehu.
We are at verse 30.
Tuko katika kifungu cha 30.
God spoke to Jehu and said to him, because you have done well Somebody say, because you have done well.
Mtu aseme kwa sababu umetenda mema.
When you do what is right in the eyes of God, you have done well.
Unapotenda yaliyo mema katika macho ya Mungu umetenda mema.
And you are worthy to be congratulated.
Na sasa unaweza kushukuriwa.
In other words, God was congratulating Jehu for doing good.
Kwa njia ingine, Mungu alikuwa anamshukuru Jehu kwa kufanya mambo mema.
And the kind of killing that Jehu did was not murder,
Na ile aina ya kuua ambayo Jehu alifanya haikuwa tu kuua,
because that was the plan of God.
kwa sababu hayo yalikuwa mapenzi ya Mungu.
Anyone who does not worship the true God doesn't deserve to live.
Yule ambaye hamwabudu Mungu aliye hai basi hapaswi kuishi.
If we live by faith,
Kama tunaishi kwa neema,
then those who worship Baals,
basi wale wanaoabudu Baali
they are not supposed to live.
hawapaswi kuishi.
What will they live with?
Wataishi na nini?
What will they live by?
Wataishi kwa nini?
They are given chances of God by God to repent.
Wamepewa tu nafasi na Mungu wakatubu.
And if they don't repent, then their time expires.
Na wasipotubu na wakati wao huishe.
Sorry to them, because their destiny is determined already.
Wale wao kwa sababu ishathibitishwa.
Judgment will begin from the house of God.
Hukumu itaanzisha kutoka kwa nyumba ya Mungu.
And the house of God is the house of faith.
Na nyumba ya Mungu ni nyumba ya imani.
Anyone who does not believe that God exists,
Yule ambaye haamini ya kwamba Mungu huwa yupo,
anyone who doesn't believe that Jesus is the Son of God,
yule huwa haamini ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu,
then they are already condemned.
basi washahukumiwa.
So if judgment will begin from believers,
Kama hukumu itaanzisha kwa waumini,
what will happen to non-believers?
ni nini itafanyika kwa wale ambao hawaamini?
Their fate is already determined.
Hukumu yao ishafanyiwa.
Because the Bible says that when you believe Christ,
Biblia inasema wakati unapomwamini Kristo,
then you are counted as righteous, and your name is written in the book of life.
basi unahesabiwa haki na jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima, na siku ya hukumu itakuja.
And when the day of judgment will come, anyone whose name will not be found in the book of life will be cast into the lake of fire.
Yeyote ambaye jina lake halitapatikana katika kitabu cha uzima atarushwa katika moto wa milele.
There will be no discussion.
Hakutakuwa na mazungumzo.
There will be no discussion.
Hakutakuwa na mazungumzo.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
That was to explain the act of Jehu.
Hiyo ilikuwa ni kueleza matendo ya Jehu.
Jehu killed every worshipper of Baal who was available.
Jehu aliua yeyote aliyekuwa anaabudu Baali.
Where he was concluding his work,
Wakati alipokuwa anamaliza kazi yake,
he gathered all the prophets of Baal
akasanya manabii wote wa Baali
and put them into the house of Baal
na akawaweka katika nyumba ya Baali,
and told them that Ahab worshipped Baal,
na akawaambia kwamba Ahabu anamwabudu Baali,
but I will worship him more.
lakini nitamwabudu zaidi.
That was not true.
Na huo haukuwa ukweli.
He had not gathered them to worship Baal,
Hakuwa amewasanya ili wakamwabudu Baali.
but he had gathered them to put to a sudden end the nonsense of idol worship.
Alikuwa amewasanya pamoja ili akawamalize.
Hallelujah.
Haleluya.
And that he did very passionately.
Na hiyo aliifanya tu kwa ujasiri.
When you realize that you have a call of God, when you realize that you have been anointed by God,
Wakati unapotambua uko na wito wa Mungu, wakati unapotambua umepakwa mafuta na Mungu,
do whatever your hand finds to do
fanya kile ambacho mkono wako unapaswa ufanye
with all your might, with all your power, with all your strength, with all your heart and mind.
na nguvu zako zote, na nguvu zako zote, na nguvu zako zote, na moyo wako wote na akili zako,
And God will be pleased with you.
na Mungu atapendezwa nawe.
That is the work of anointing.
Hiyo ndiyo kazi ya upako.
You don't need to be told that you are anointed.
Hupaswi kuambiwa ya kwamba umepakwa mafuta.
When anointing lands upon you, you begin to manifest according to the purpose of that anointing.
Wakati upako unakuja juu yako, unaanza kufanya kazi kulingana na huo upako.
Jehu Started manifesting immediately.
Jehu alianza kufanya kazi hapo tu.
And the Bible says God congratulated him.
Na Biblia inasema Mungu alimshukuru.
Don't wait for congratulations from men.
Usingoje kushukuriwa na wanadamu.
Not everybody recognizes what you are anointed for.
Sio kila mtu anayetambua kile ambacho umepakwa mafuta.
Don't wait for men to recognize you.
Usingoje wanadamu wakutambue.
But whether they recognize you or not,
Lakini wakutambue ama wasikutambue,
God, the one who anointed you,
Mungu yule ambaye alikupaka mafuta
will recognize you after you do the work.
atakutambua unapotufanya hiyo kazi.
He said unto Jehu, because you have done well
Alimwambia Jehu, kwa sababu umetenda yaliyo mema,
in executing that which is right in my eyes,
kumaliza kufanya kile ambacho ni chema machoni pangu,
and have done unto the house of Ahab according to all that was in my heart.
na umetenda kwa nyumba ya Ahabu kile ambacho kilikuwa moyoni mwangu.
There is a reward for you if you do what is right in the eyes of God.
Kuna zawadi kwako ukitenda yale ambayo yaliyo mema kwa macho ya Mungu.
There is a reward for that.
Kuna zawadi ya hilo.
Don't wait for recognition from your pastor.
Usingoje ukatambuliwa na mchungaji wako.
Don't wait for recognition from the elders of the church.
Usingoje ukatambuliwa na wakuu wa kanisa.
Don't wait for recognition from passers-by.
Usingoje utambuliwa na wapitaji.
They don't know why you have been anointed.
Hawajui ni kwa nini umepakwa mafuta.
They only hear you doing what God has called you to do.
Huwa wanakusikia tu ukifanya kile ambacho umeitwa ukafanye.
I want to encourage you to continue doing, no matter the setbacks, no matter the hardships, no matter the challenges, no matter the persecution, no matter the trials, no matter the temptations, continue doing that which God called you to do.
Nataka nikakutia nguvu endelee kufanya. Haijalishi tu changamoto, haijalishi magumu, haijalishi changamoto, haijalishi ya kushutumiwa, haijalishi majaribu, haijalishi majaribu. Endelea kufanya kile ambacho Mungu amekuita ukafanye.
He will recognize you when the time comes.
Atakutambua wakati utakapofika.
God will reward you when the time comes.
Mungu atakulipa wakati utakapofika.
This is the reward that Jehu was given.
Haya ndiyo malipo ambayo Jehu alipata.
God said unto him, your children of the fourth generation shall sit on the throne of Israel.
Wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Your children of the fourth generation.
Wana wako wa kizazi cha nne.
Remember, the Bible says so much is the word of God.
Biblia inasema
It will not return to God void,
neno la Mungu halitarudi kwake bure,
but it shall accomplish the thing for which it was sent.
bali litakamilisha kile ambacho liliitwa likakamilishe.
The word that I am releasing to you today
Neno ambalo anaachilia siku ya leo
has a purpose in the hearer's ears,
liko na sababu kwa wanaolisikia,
and it will accomplish the purpose.
na litakamilisha kazi yake.
It has been sent for a particular thing.
Limetumwa tu likiwa na sababu.
Remember where we started our series of teachings
Kumbuka pahali tulianza mafunzo,
is when God was revealing to us that the journey of the calling is the Lord's.
ndio Mungu alikuwa anatufunulia sisi ya kwamba safari ya aliyeitwa ni ya Mungu.
Remember, Elijah was anointed by God,
Kumbuka Elijah alikuwa amepakwa mafuta na Mungu,
and he was sent to oppose the worship of Baal.
na alikuwa ameitwa ili akaangamize maabudu ya Baali.
He was sent to cause the hearts of the children of Israel to turn to their Father, the God of heaven.
Alikuwa ameitwa ili akafanye mioyo ya wana wa Israeli wakamgeukia Mungu wao.
He did whatever he did.
Alifanya kile alichofanya.
He did up to the extent that he did.
Alifanya na akafanya zaidi.
But a time came and his zeal failed him.
Lakini wakati ulifika na Izile akamwangusha.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
He could not continue anymore.
Angeweza kuendelea.
He was faint-hearted. He felt like he was left alone.
Alijihisi ni kama ameachwa peke yake.
He felt like he was the only one running the race.
Alijihisi ni kama alikuwa anakimbia peke yake.
And he begged to die.
Na akaomba ili akafe.
But the word of God came unto him saying, Arise, Elijah, and eat and drink.
Na neno la Mungu likamjia likimwambia, simama Elijah na ukale na ukanywe,
Amka, hule na unywe, because The journey is great ahead of you.
Kwa sababu safari iliyo mbele yako ni ndefu.
The journey of salvation is great ahead.
Safari ya wokovu ni ndefu.
Your great days are ahead.
Siku zako ziko mbele.
Your great days are in the future.
Siku zako za usoni ziko mbele.
Focus on what is ahead of you.
Tizamia kile kilicho mbele yako.
We live by the promises of God.
Tunaishi kwa ahadi za Mungu,
And as many as they are, the Bible confirms that they are true unto us.
na kama vile zilivyo mingi, Biblia inathibitisha ya kwamba ni za kweli kwetu
And they are amen unto us.
na ni za amina kwetu,
And him who promised us is faithful.
na yule ambaye aliyetuahidi ni mwaminifu,
Faithful to accomplish that which he promised us.
ni mwaminifu wa kukamilisha kile ambacho ametuahidi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't get weary, child of God.
Usichoke mwa mtoto wa Mungu.
Don't burn out along the way.
Usichoke kwa barabara.
You have not been called to abandon the journey.
Hujaitwa hili ukaachie safari.
You have not been anointed to desert.
Hujapakwa mafuta hili ukaondokee.
You have not been anointed to beg to die.
Hujapakwa mafuta ili ukaombe ukafe.
You have been anointed to kill.
Umepakwa mafuta ili ukaangamize.
The Bible says that we are a fragrance of God.
Biblia inasema sisi ni harufu nzuri ya Mungu.
And that fragrance is diffused everywhere.
Na hiyo harufu nzuri iko kila pahali.
And the fragrance acts in two ways.
Na hiyo harufu nzuri inafanya kazi mara mbili.
To those who are being saved is life.
Kwa wale ambao wameokoka ni uhai.
And to those who are perishing is death.
Na kwa wale ambao wanaangamia ni kifo.
So I pray that you live according to your anointing.
Kwa hivyo ninakuombea ukaishi kulingana na upako wako.
And let whoever must live, live.
Na acha yule ambaye anapaswa kuishi akaishi.
And let whoever must die, die.
Na acha yule anapaswa kufa akafe.
When Jehu gathered the worshippers of Baal into the temple of Baal,
Wakati Jehu alisanya wote waliwaabudu wa Baali katika hekalu,
he told them to search properly and see whether there is a servant of God amongst themselves.
aliwaambia wachunguze na wachunguze kama kuna mtumishi wa Mungu katikati yao.
He wanted to make sure that he will deal with the right culprits.
Alitaka kuhakikisha anashughulikia wale ambao ni wahusika.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
That is how specific God is.
Hivyo tu ndio Mungu anafanya mambo yake.
God cannot kill those don't deserve to die.
Mungu haezi ua wale ambao hawapasi wafe.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
He is not an author of confusion.
Yeye sio wa kuchanganyikiwa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
God is not an author of confusion, I say.
Mungu sio mwandishi wa kuchanganyikiwa.
He is the author and the finisher of our faith.
Yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu.
He is the beginning and the end.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho.
His name is Alpha and Omega, the first and the last.
Jina lake ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
There is no one besides him.
Hakuna mwingine kando naye.
Before him there is no one else.
Mbele yake hakuna mwingine.
And after him there is no God.
Zaidi yake hakuna mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
So they searched, and indeed there was not found anyone who is a servant of the true God.
Wakachunguza na hakukupatikana mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu.
And after Jehu established that there was no confusion,
Na wakati Jehu alitambua ya kwamba hakuna mchanganyiko,
he let loose the 80 men that he has chosen for himself.
akaachilia wale 8 ambao alikuwa amejichagulia.
They were 80 guys who were there to execute the worshippers and the priests of Baal.
Walikuwa 80 ambao alikuwa amewatenga ili wakaangamize waabudu wa Baali.
And they were released into the temple of Baal.
Na wakaachiliwa katika hekalu ya Baali.
And all the worshippers of Baal were killed.
Na waabudu wote wa Baali wakauawa.
And the house was destroyed and made a heap to date.
Na hiyo nyumba ikaharibiwa na ikawekwa tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
And Jehu executed the task.
Na Jehu akakamilisha kazi.
And God recognized him and told him that I am going to reward you, Jehu,
Na Mungu akamtambua. Na akamwambia, nitakuzawadi Jehu,
that your children of the fourth generation
ya kwamba wana wako wa kizazi cha nne
will sit on the throne of Israel.
wataketi pamoja na Israeli.
And God was sure to ensure that was properly done.
Na Mungu alihakikisha ya kwamba hilo limetendwa vizuri.
The Bible records that Jehu died
Biblia inasema ya kwamba Jehu alikufa
and rested with his fathers.
na akapumzika pamoja na baba zake,
And he was buried somewhere in Samaria.
na akazikwa tu pahali huko Samaria.
His son Jehoahaz reigned after him.
Mtoto wake Jehu aliongoza badala.
Jehoahaz, his son was known as Jehoahaz.
Jehu aliongoza baada ya baba yake kuondoka.
He reigned for 17 years.
Aliongoza miaka 17.
After him, his son Jehoash took over.
Na baada yake Jehoash akaendeleza uongozi.
Jehoash reigned for 16 years.
Jehoash akaongoza kwa miaka 16.
And after him, another son by the name Jeroboam took over the reins of power.
Na baada ya huyo kijana yake mwingine Jeroboamu akachukulia uongozi.
It was not the first Jeroboam, but this was Jeroboam the second.
Na hakuwa Jeroboamu wa kwanza, huyu alikuwa ni Jeroboamu wa pili.
Then after Jeroboam, another son Zechariah took over.
Baada ya Jeroboamu Zekaria akachukulia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But Zechariah's reign was the shortest.
Lakini uongozi wa Zekaria ulikuwa ndio mfupi.
He reigned for 6 months only
Aliongoza tu miezi 6.
because he was a wicked guy.
Kwa sababu alikuwa mtu muovu.
But again, God had decided now, I have already fulfilled my promise unto Jehu.
Lakini Mungu alikuwa ameamua ameshatimiza ahadi zake kwa Jehu.
4 generations after him sat on the throne of Israel.
Vizazi vinne kutoka wakati wake vilikaa katika uongozi wa Israeli.
Jehoahaz, Jehoash, Jeroboam the second, and Zechariah. They sat on the throne of Israel as a fulfillment of the promise of God unto his servant Jehu.
Walikaa katika uongozi wa Israeli kama utimizo wa ahadi za Mungu kwa mtumishi wake Jehu.
I want to tell you, child of God, whatever you do from today,
Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, kile ambacho unafanya kuanzia siku ya leo,
do it as if you are doing it for God.
kifanya ni kama unamtendea Mungu.
You are not coming to serve me as your pastor.
Haukuji kutumikia mchungaji,
You are serving God through me.
unatumikia Mungu kupitia kwake.
So I want you to open up your eyes and know that your rewards do not come from me.
Nataka ufungue macho yako na ujue ya kwamba zawadi zako hazitoki kwake.
Your rewards come from God.
Zawadi zako zinatoka kwa Mungu,
Because it is God who called you.
kwa sababu ni Mungu aliyekuita, ni Mungu aliyekuchagua,
It is God who chose you. It is God who anointed you.
ni Mungu aliyekupaka mafuta.
And it is very dangerous for you to die and take your anointing into the grave.
Na ni hatari sana kwako kufa na upeleke upako kaburini.
The grave does not need anointing.
Kaburi haitaki upako.
The grave needs bones and dead flesh
Kaburi inataka nyama tu na mifupa,
so that they can go back to earth from where they came.
ndio zikaweza kurudi mavumbini pahali zilitoka.
But the anointing of God follows the Spirit.
Lakini upako wa Mungu unafuata roho.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
The anointing follows the Spirit.
Upako huwa unafuata roho.
God promised Jehu
Mungu alimwahidia Jehu
that 4 generations after you
na kwamba vizazi vinne baada yake
will sit on the throne of Israel.
zitakalia uongozi wa Israeli.
And because God is true and faithful,
Na kwa sababu Mungu ni wa kweli na mwaminifu,
because God is just and honest,
kwa sababu Mungu katika uaminifu wake
He fulfilled the promise.
alitimiza hizo ahadi.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
And because of the truthfulness of the promises of God,
Na kwa sababu ya ukweli wa ahadi za Mungu,
I am teaching you These things today.
Na kufunza hizi asubuhi ya leo.
The life of Jehu is a living example.
Maisha ya Jehu ni mfano.
Now, if you do what is right in the eyes of God
Kwa hivyo ukifanya yaliyo haki machoni pa Mungu
and execute according to what is in his heart,
na ufanye kulingana na yaliyo moyoni mwake, Bwana asifiwe.
praise the name of the Lord, your story will be used by some people to learn of the truthfulness of God.
Historia yako itatumika na watu wengine ili wakasome ukweli wa Mungu.
May you live a life that leaves a legacy behind.
Ishi maisha ambayo yanaacha historia.
May you live a life that will talk after you are long gone.
Ishi maisha ambayo yatazungumza kuhusu wewe wakati wa utakuwa.
Don't serve God as if God is a human being.
Usitumikie Mungu ni kama yeye ni mwanadamu.
The God who has called us is the everlasting God.
Mungu ambaye ametuita ni Mungu wa milele.
The God who has called us is the true God.
Mungu ambaye ametuita ndiye Mungu wa ukweli.
The God who has called us is the creator of the heavens and the earth.
Mungu aliyetuita ndiye muumba wa mbingu na nchi.
The Bible says he created the earth and established it.
Biblia inasema aliumba ulimwengu na akauthibitisha.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
We need to know how serious this God is
Tunapaswa tujue vile huyu Mungu
and serve him with the seriousness that he deserves.
na tukamtumikia kwa kujitoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Give glory to God, the Bible says. Sing unto the Lord a new song and his praise from the end of the earth. Let's read Isaiah chapter 42 as we wind up our teaching today.
Isaiah 42.
Bible says, Behold my servant whom I uphold, my elect in whom my soul delights. I have put my spirit upon him. He shall bring forth judgment to the Gentiles. He shall not cry, nor lift up, nor cause his voice to be heard in the street. A bruised reed shall he not break, and the smoking flax shall he not quench. He shall bring forth judgment unto truth. The Bible here is talking about the Messiah, the Savior, the Lord Jesus.
Biblia hapa inazungumzia Mesaya, Mwokozi, Mungu wetu.
Now this is a promise.
Hii ni ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God. Are we together?
Tuko pamoja.
When this word was spoken by the prophet Isaiah,
Wakati hili neno liliponenwa na nabii Isaya,
it was a promise.
ilikuwa ni ahadi.
What about it today? Is it still a promise?
Na kwa siku ya leo bado ni ahadi.
It is a reality.
Ni ukweli.
The Messiah already came,
Mesaya alishakuja.
meaning that God fulfilled this promise.
Kumaanisha Mungu alishatimiza hii ahadi.
He said, Behold, my servant whom I uphold, my elect in whom my soul delights. I have put my spirit upon him. He shall bring forth judgment to the Gentiles. This is a promise. Then verse number 5. Listen to this child of God. Thus says God the Lord. That says God the Lord.
Mungu Bwana hanena.
He who created the heavens and stretched them out.
Yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda.
He who spread forth the earth
Yeye aliyeitanda nchi
and that which comes out of it.
na mazao yake.
He who gives breath unto the people upon it,
Yeye hawapaye pumzi watu walio juu yake.
and spirit to them who walk therein.
Yeye hawapaye roho wao waendao ndani yake.
I, the Lord.
Mimi Bwana.
This is the God who is talking to us.
Huyu ni Mungu ananena nasi.
He created the heavens and the earth from nothing.
Aliumba mbingu na nchi kutoka tu,
He spread the heavens and supported them with nothing.
akazitanda na akaziekea.
If you happen to be an astronaut,
Kama wewe umesomea kuhusu anga,
praise the name of God, You will see the amazement of God
Utaona maajabu ya Mungu
when you fly up there in the space.
ukipaa huko kwa hiyo nafasi.
You know, down here there is deep sea.
Unajua chini huko kuko na bahari
Yani kuna kilindi cha bahari. And up there, there is deep space.
na huko juu kuna nafasi kubwa,
And the things that are in the space,
na zile vitu ambavyo viko katika hiyo nafasi hakuna kitu ambacho kinavishika,
nothing holds them. And all of them are in motion.
na zote tu ziko.
Everything in the atmosphere is in motion.
Kila kitu ambacho kiko katika anga kinatembea tu,
Praise the name of God. And nothing, they are just suspended in the air.
na hakuna kitu ambacho kinazishika.
That is the work of God.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So the same God who created the heaven and stretched them out,
Kwa hivyo tu huyo Mungu aliyeumba ulimwengu na akautanda,
and who spread forth the earth,
na aliyetanda ulimwengu
and that which comes out of it.
na vile ambavyo vilivyomo
That which comes out of the earth are the trees you see,
na yale mazao ambayo yanatoka katika ulimwengu ni zile miti, zile mimea,
the vegetation you see, everything that God said, let there be, and it was.
vitu vyote ambavyo Mungu alisema vikafanyika na vikafanyika.
That is what God is referring to.
Hivyo hizo ndizo Mungu anazozungumzia, kile ambacho kinatoka kwa ulimwengu
That which comes from the earth and that which comes out of it.
na kile ambacho kinatoka kwake.
He who gives breath unto the people upon it.
Yule ambaye anapeana uhai kwa watu,
It is God. Yeye ndiye hupeana pumzi. He gives breath unto us.
anapeana pumzi kwetu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because we live on earth and we need a breath, He gives it to us.
Kwa sababu tunaishi ulimwenguni na tunahitaji pumzi. Anapeana kwetu
And He gives us a spirit.
na anatupatia roho,
Us who walk therein.
wale ambao tuko
The breath and the spirit that you have
pumzi na hiyo roho ambayo uko nayo imepeanwa na Mungu.
has been given by God. No one should boast about breath.
Hakuna anayepaswa kuringa kwa sababu ya uhai.
No one should boast about the spirit, because it was given by God.
Hakuna anayepaswa kuringa sababu ya roho, kwa sababu imepeanwa na Mungu.
So when you realize an anointing upon you,
Kwa hivyo wakati unapotambua upako juu yako,
use the spirit that God has given you
tumia huo upako ambao Mungu amekupatia
and the breath that God has given you to do what is right in His eyes and to do according to all that is in His heart.
na hiyo pumzi ambayo Mungu amekupatia, ukafanya yaliyo mema machoni pake na ukatenda kulingana na yaliyo moyoni mwake.
Now, how will you know the heart of God?
Ni aje utajua moyo wa Mungu?
It is very simple,
Ni rahisi tu,
but complex.
lakini inachanganya.
The Spirit of God will reveal all this to you.
Roho wa Mungu utakufunulia haya yote.
When Jehu was anointed,
Wakati Jehu alipakwa mafuta,
he was told what needs to be done.
aliambiwa ni nini anachopaswa kufanya.
In a brief summary, he was a captain.
Kwa ufupi tu, alikuwa kapteni.
Captains are not given long stories.
Kapteni huwa hawapewi historia ndefu,
They are given short and brief instructions.
wanapewa tu maagizo mafupi.
Sometimes they are given instructions in coded words, in coded language.
Wakati mwingine wanapewa maagizo tu kwa kifupi, kwa lugha rahisi.
Praise the name of God.
Haleluya.
And they are expected to execute to the very last.
Na wanapaswa wakaifanye hadi mwisho.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
We will talk about that. We will advance. We will advance from there.
Tutaendelea kutoka hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
But what you need to do is to know
Kile unapaswa kufanya ni kujua
why you are anointed and who anointed you.
kwa nini ulipakwa mafuta na ni nani aliyekupaka mafuta.
The breath that you have, the life that you have today, doesn't belong to you.
Pumzi ulio nayo, maisha ambayo uko nayo siku ya leo sio yako, ni ya Mungu,
It belongs to God. And you must use it to the last.
na unapaswa uitumie hadi mwisho.
Serve God to the last breath.
Tumikia Mungu hadi uhai wa mwisho.
Mpaka upumue ya mwisho.
mpaka upumue ya mwisho.
The example is given by Jesus.
Mfano unapeanwa na Yesu.
When Jesus came here on earth,
Wakati Yesu alipokuja ulimwenguni,
he preached to the last breath.
alihubiri hadi pumzi yake ya mwisho.
Even when he was surrendering his life to God,
Hata wakati alipokuwa anapeana maisha yake kwa Mungu,
he was still preaching.
bado alikuwa anahubiri,
He was still ministering.
bado alikuwa anahudumu.
So every moment that you breathe,
Kwa hivyo kila wakati unapokuwa na pumzi, kila wakati ukiwa hai,
every moment that you are alive, is a moment of ministration.
ni wakati wa kuhudumu.
Jesus saved a thief when they were on the cross.
Yesu alimwokoa mwizi wakiwa msalabani.
Hallelujah.
Haleluya.
He told him, look, son, today I will be with you in paradise.
Alimwambia, tizama, siku ya leo nitakuwa nawe paradiso.
And that is how the thief was saved.
Na hivyo ndivyo huyo mwizi alivyookoka.
When he had been condemned, the world may condemn you.
Wakati alikuwa amehukumiwa, ulimwengu unaweza ukakuhukumu, ndugu zako wanaweza wakakuhukumu,
Your brothers may condemn you. Your relatives may condemn you.
watu wa kwenu wanaweza wakakuhukumu, lakini Yesu anakungojea
But Jesus is waiting for you to save you and to give you another chance.
ili akakuokoa na akakupa nafasi nyingine.
It is never too late to be saved.
Hakuna kuchelewa ili ukaokoke.
Tell your neighbor, it is never too late to deliver the message. Jesus delivered a message of salvation unto the thief when he was about to breathe his last.
Yesu alipeleka ujumbe wa wokovu kwa mwizi wakati alikuwa ana hema ya mwisho.
So the strength that God has given you,
Kwa hivyo hiyo nguvu ambayo Mungu amekupatia
use it to do what is right in his sight.
uitumie kufanya yaliyo mema machoni pake.
Use it to do according to what is in his heart.
Ifanyishe kazi kulingana na yaliyo moyoni mwake.
The Bible says that the minds of God are unsearchable.
Biblia inasema moyo wa Mungu huwezi ukautafuta.
But at the same time, the Bible says that the Spirit of God
Lakini kwa huo tu wakati Biblia inasema Roho wa Mungu
searches all things,
huwa unachunguza vitu vyote,
even the deep things of God,
hata zile za ndani za Mungu,
and reveals them to us.
na unazifunua kwetu.
I pray that you walk with the Spirit of God.
Naomba ukatembee na Roho wa Mungu.
Be led by the Spirit of God.
Ongozwa na Roho wa Mungu.
Jehu was led by the Spirit of God.
Jehu aliongozwa na Roho wa Mungu.
He was filled with the Spirit of God.
Alikuwa amejazwa na Roho wa Mungu.
The Spirit of God was upon him because God had anointed him.
Roho wa Mungu alikuwa juu yake, kwa sababu Mungu alikuwa amempaka mafuta.
The Spirit of God is upon me because the Lord God has anointed me to preach good news to you.
Roho wa Mungu yuko juu yangu, kwa sababu Mungu amenipaka mafuta ili akalete habari njema kwako.
The good news that I am preaching is not my news, but news from above.
Habari njema ambazo anazileta sio habari zake, ni habari kutoka mbinguni.
If you receive them in a positive way, they will change your life.
Ukizipokea kwa njia ya haki, zitabadilisha maisha yako.
Your life will no longer be the same.
Maisha yako hayatabaki vile,
And as long as your life remains never the same again,
na vile tu maisha yako hayatabaki hivyo.
you are subject to change.
Wewe tu ni wa kubadilishwa.
Change the lives of those that are around you.
Badilisha maisha ya wale ambao wanakuzunguka.
We are anointed to anoint others.
Tumepakwa mafuta ili tukapake wengine mafuta.
We are blessed to bless others.
Tumebarikiwa ili tukabariki wengine.
Our father of faith, Abraham by name,
Baba yetu wa imani Ibrahimu
was blessed.
alikuwa amebarikiwa.
His name was made a blessing so that all the nations of the earth
Jina lake lilifanyiwa kuwa baraka, ndio mataifa yote ya ulimwengu
may be blessed through him.
yakabarikiwa kupitia kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
We as sons of faith, we carry the same anointing.
Sisi kama wana wa imani tunabeba tu huo upako,
We carry the same spirit.
tunabeba tu huyo roho,
The spirit of blessing others.
roho wa kubariki wengine,
The spirit of transforming others.
roho wa kubadilisha wengine, roho wa kuinua wengine, roho wa kufundisha wengine, roho wa kusaidia wengine,
The spirit of uplifting others. The spirit of teaching others. The spirit of helping others. The spirit of doing according to what is in the heart of God.
roho wa kufanya kulingana na yaliyo moyoni mwa Mungu.
When we help those Need help.
Wakati tunaposaidia wale ambao wanahitaji msaada, utukufu kwa Mungu.
Glory be to Jesus. We are doing according to what is in the heart of God.
Tunafanya kulingana na yaliyo moyoni mwa Mungu,
Because God says, let us not get weary of helping one another.
kwa sababu Mungu anasema tusichoke kusaidia wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
When we destroy the works of the devil,
Wakati tunapoharibu kazi za shetani,
we are doing according to what is in the heart of God.
tunafanya kulingana na yaliyo moyoni mwa Mungu,
Because the Messiah, the Son of God, whom we have read about in Isaiah 42, was manifested.
kwa sababu Mesaya, mwana wa Mungu, yule ambaye tumejifunza kutoka Isaia 42,
He was manifested to bring judgment.
alithibitishwa ili akaleta hukumu, alithibitishwa
He was manifested to destroy all the works of the devil.
ili akaharibu kazi zote za shetani.
If you want to know what is in the heart of God, find out the works of the devil.
Hivi ukitaka kujua ni nini kilicho katika moyo wa Mungu, tafuta kazi za shetani, anza kuziharibu,
Begin to destroy them. Begin to devour them.
anza kuziharibu,
One by one.
moja hadi ingine, moja hadi ingine,
One by one. The same Jehu did.
kama vile Jehu alifanya
Immediately he received anointing.
wakati tu alipopata upako.
He rode to Jezreel, and there he shot Joram to death.
Alienda Jezreel, na hapo akamuua Joramu,
He killed Ahaziah.
akaua Ahazia,
He went ahead and murdered this woman Jezebel.
na akaenda akaua Yezebeli,
He killed the sons of Ahab.
akaua wana wa Ahabu,
He destroyed the brothers of Ahaziah and finally destroyed all the worshippers and priests of Baal.
akaharibu ndugu wa Ahazia, na mwisho akaua wote waabudu wa Baali.
And then God spoke to him, because you have done what was right in my eyes.
Na Mungu akazungumza na yeye, kwa sababu umefanya yaliyo mema machoni pangu.
It is my prayer this afternoon.
Ni ombi langu adhuhuri ya leo, ni ombi langu siku ya leo, ya kwamba tutajifunza
It is my prayer this day that you will learn what it is that is in the heart of God.
kile ambacho kiko katika moyo wa Mungu.
When you seek, you will find.
Wakati utakapotafuta utapata,
When you pray, it will be made known to you.
ukiomba itafanyika kwako, ukibisha itafunguliwa.
When you knock, it will be open unto you. Don't get weary of asking.
Usichoke kuuliza,
Ask and it shall be given you.
uliza na utapewa,
Seek and you will find.
tafuta na utapata, bisha na mlango utafunguliwa.
Knock and the door will be open unto you. For whoever, whosoever asks, it is given to them.
Kwa maana yule haulizaye imepeanwa kwao, na yule huwa anatafuta watapata, na yule ambaye huwa anabisha
And whosoever seeks, they shall find. And whoever knocks, it is open unto you.
imefunguliwa kwake.
You have not become what God anointed you to become
Haujafanyika kile ambacho Mungu amekufanya mafuta ili ukafanyike,
because you have not sought enough.
kwa sababu haujatafuta,
You have not asked enough.
haujauliza ya kutosha,
You have not knocked enough.
haujabisha ya kutosha.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Can somebody begin to ask today?
Mtu aanze kuuliza siku ya leo, mtu aanze kutafuta siku ya leo.
Can somebody begin to seek today? Act when the anointing is still fresh.
Fanya kazi wakati upako huko.
Jehu acted when the anointing was still fresh.
Jehu alianza kufanya kazi upako tu ukiwa mpya?
Hallelujah.
Haleluya.
Now I pray that you receive the Spirit to understand.
Naomba ukapokee nguvu ya roho wa kuelewa,
The Spirit to understand.
roho wa kuelewa,
The Spirit to understand what is in the heart of God, so that you can do according to it.
roho wa kuelewa kile ambacho kiko katika moyo wa Mungu, ndio ukaweze kutenda kulingana na utukufu kwa Mungu.
Glory be to Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Father, I thank you.
Bwana, ninakushukuru,
I bless you this afternoon because of your goodness, because of your revelation.
nakubariki adhuhuri ya leo kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya ufunuo wako.
I pray from today, these people, my God, who have been under the anointing of my voice, will be transformed.
Naomba kuanzia siku ya leo, hao watu, Mungu wangu, wale ambao wamekuwa chini ya upako watabadilishwa,
They will not live the same way they did, but they will begin to see things in a different way.
hawataishi jinsi walivyokuwa, bali wataanza kuona mambo kwa njia tofauti,
They will begin to write in a different way.
wataanza kuenda kwa njia zingine,
They will begin to know the deep things of God.
wataanza kujua mambo ya ndani ya Mungu.
I pray today, oh God, that everyone under the sound of my voice
Naomba Siku ya leo Mungu, ya kwamba yeyote aliye chini ya hii sauti
will understand
wataelewa
what is right in your eyes, and they will do it to the last.
kilicho chema machoni pako, na wataifanya hadi ya mwisho.
And I pray, oh God, that your people will no longer be proud.
Na ninaomba Mungu ya kwamba watu hawatakuwa na kiburi
Proud because they are alive, but they will be proud because of your anointing upon them.
kwa sababu wako na uhai, bali watakuwa tu na kwa sababu ya upako ulio juu yako.
May the anointing of God begin to transform your people.
Na upako wa Mungu kaanza kubadilisha watu wako.
May your anointing today begin to change the way your people think.
Upako wako siku ya leo ukaanza kubadilisha jinsi watu wako wanavyofikiria.
May the anointing that is upon your people begin to bring revelations.
Upako ulio juu ya watu wako ukaanza kuleta ufunuo.
May the anointing of God begin to bring the right dreams, begin to bring the right visions, begin to bring the right prophecies.
Na upako wa Mungu ukaanza kuleta ndoto zilizo nzuri, ukaanza kuleta maono yale yenye haki, ukaanza kuleta unabii wa kweli kwa jina la Yesu.
Oh, in the mighty name of Jesus, because the Bible says it shall come to pass on that day, and I will pour my spirit upon all flesh, and your children will dream dreams.
Sababu Biblia inasema na itapita hiyo siku, na nitamwaga Roho wangu juu ya kila nyama, na watu wako wataleta ndoto,
Your young ones will prophesy.
wadogo wako watatabiri,
Your old men will see visions.
na wale wazee wataona maono.
Your servants, both male and female, will prophesy.
Watumishi wako wa kike na kiume watatabiri.
Father, I pray that the heaven above be open, that we begin to hear prophecies, that we begin to see visions, that we begin to dream dreams, in the mighty name of Jesus.
Bwana, ninaomba ya kwamba mbingu zikafunguke, kwamba tukaanze kusikia maunabii, kwanza tukaanze kuona maono, tukaanze kuota ndoto kwa jina la Yesu.
Oh God, I pray that everyone, according to the level of their anointing, will begin to execute
Bwana, ninaomba kwamba kila mmoja kulingana na hatua ya upako wake wataanza kufanya kazi kulingana na usemi wako, kulingana na upako wako,
according to your sending, according to your anointing. May the confusion from hell be defeated.
na kuchanganyikiwa kutoka kuzimu ukashindwe,
May every conspiracy be defeated.
kila kuchanganyikiwa kukashindwe,
May every plan against the servants of God be defeated.
kila mipango kinyume na watumishi wa Mungu ikashindwe.
From today, I speak clarity of dreams.
Kuanzia siku ya leo, nanena kufunuliwa kwa ndoto,
I speak clarity of visions.
nena kufunuliwa kwa maono,
I speak precisiveness of prophecies.
nena kutambulika kwa unabii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I bless you and I worship you because you deserved it.
Na kubariki na nakuabudu kwa sababu unapaswa kuabudiwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, may the congregation say amen.
Kongamano.